Kutuma mdogo wangu unalibishia na kuagiza. Hiyo natumia amri yangu kama kaka yako. Kamuite yule mwanamke wa nyau niongee naye. Unabisha.
Afadhali nimekusii, nimekuluka, nimekueconomic, nimekudislike. Paka yuko wapi?
Nini tena na wewe?
Paka namtaka nyau nyau.
Hayupo.
Hayupo eh? Sasa nakupa hizi taarifa. Mwambie dogo paka aka dogo nyau aachane na yule mwanamke. We Mkojani unamjua vizuri sana huu mtaa, wote huu. Mkojani unamjua? Mnamjua Mkojani nyinyi? Nyinyi Mkojani wizard. Mkojani mtu hatari huu mtaa wote wanamuogopa Mkojani. Mkojani mtu hatari. Mkojani anaweza kugeuza mende.
Atajua mwenyewe kama ni wizard kama ni nini, atajua mwenyewe.
We dada, nakuheshimu na rasa zako kama kiapesa, kampe taarifa dogo nyau aka dogo paka. Sijui paka sijui nyau, mpe taarifa. Mkojani, Mkojani mama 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 mama. Sijui nilie wala nicheke. Nyinyi Mkojani hamumjui vizuri nyinyi. Mwambie aachane na yule mwanamke. Yaani tell him about his problem to the Mkojani is goody goody, is wizard, to the problem no yes. Me I'm telling the truth about the miguu yako huko.
Wewe ukikutana naye mwambie mwenyewe, mimi sio kijumbe, sawa? Kama ni wizard kama ni nini, ukakutana naye mwambie mwenyewe.
Nishagombana naye. Ndio nakwambia nishagombana naye.
Mimi hainihusu.
Na nitaendelea kugombana naye. Amje Mkojani? Amjui?
Utajua mwenyewe na Mkojani wako na ni wako utajua mwenyewe. Ukikutana naye nenda kumwambie, sawa? Mimi hainihusu.
Utajua mwezi. Haikuhusu, haikuhusu. Ah, unaniletea naniliu sister du. Eti haikuhusu. Mwangalie kidevu kako na godoro. Sasa wewe subiria. Mkojani nyinyi hamjui nyinyi. Nyinyi Mkojani hamjui. Wacha niondoke.
Hey, jina langu naitwa Nyau, maskani yangu Uswazi, nikipita kutamika kwa jina langu. Yaani leo mweza kuna furaha kweli kweli, nikasema sasa mimi siwezi kunywa maji wala kula chakula, lazima nikufikishie taarifa hii bwana. Yule mtemi wa mtaa yule, si wamemkamata bwana yule. Nani anajifanyaga mtemi hapa mtaani? Huyu nani huyu? Huyu nani? Jackson Mboli. Wamemkamata, wamemnyuka hivi saizi, wamemkamata wamempeleka kwenye kituo cha polisi huko. Nakwambia kachoka hoi. Vipi, mbona kama eh?
Umemaliza?
Sasa kumaliza vipi? Mimi nakupa taarifa hizi. Jackson Mboli yule bwana mwizi mwizi yule. Leo wamemnyuka sana, wamempeleka kituo cha polisi. Ama kwa kauzu. Nataka mkalawila.
Hujapishana na rafiki yako hapo?
Ah, sijapigana nani? Nani?
Wewe una rafiki wangapi hapa mtaani?
Kuna Milo, kuna bwana nani? Dr. Nguruwe. Eh?
Aliyeangukaga chooni ni nani?
Ah, yule rafiki yangu nisoma naye nisema ubongo misheki. Simkojani?
Huyo hujapishana naye hapo njiani?
Ah, mimi sijamuona. Mimi si nimpita huku kwa mzee nani? Mzee Doka huku nyuma nyuma ndo nimtoke hapa. Kafanya?
Bwana rafiki yako amekuja hapa nyumbani.
Eh.
Yule rafiki yako ni wa kunitongoza mimi kweli?
Ah. Hebu rudia kwenu. Msemaje?
Rafiki yako katoka hapa amekuja amenitongoza nikamkatalia akaondoka na kanitishia.
Huyu huyu mkojo wa kijani.
Huyo huyo mkojo wa kijani.
Hivi huyu bwana ananitafutia nini? Mi kwenye maisha haya mwenza kuua nimeuaga muda mrefu kipindi kile naua ua panya na nini. Lakini sasa hivi Huyu anataka kunichokoza. Alikuwa serious au alikuwa anatania tu?
Alikuwa serious. Alikuwa serious. Alikuwa serious. Kafika hapa kanikuta hapa nafanya usafi, akaniambia unajua shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi nikamkatalia. Baada hapo akaanza kunitishia. Ananitishia mimi yule.
Sasa mimi mwenzako kama nilivyokuambia mimi na hasira za karibu. Yule bwana naweza nikamfuata kule. Nikaenda kumuulia kule kule nyumbani kwao kule.
Inuka. Kaniletee miguu yake hapa. Ndio nitajua kweli ulimfuata. Inuka nenda kamlete. Yaani kaniletee miguu yake hapa ndo nitajua kweli umempiga.
Yaani miguu yake yani ikiwa na mburuza.
Yaani vyovyote kama ukikosa miguu leta visigino.
Wewe unataka mimi niwe na kesi ya kumuua mtu wewe?
Nenda. Mungu kweli unanipenda wewe? Kweli mtu anakuja hapa ananitongoza na kwambia unakaa unamwacha, si ndio?
Ah, kumwacha sitamwacha. Kumwacha sitamwacha. Hilo lazima nimkala wile. Lakini sasa ukisema nilete miguu ile mimi naichukua sasa nafanya kuikata.
Sasa basi kama unanipenda nenda kalete miguu yake hapa. Na usipoleta miguu usirudi. Umenielewa? Usirudi. Basi.
Kagundo, mbona utulize mmoja kama umekula miguu ya kuku? Simu unaacha ndani, unapigiwa simu inaita, yaani napiga simu, simu inaita huko huko chumbani, wewe uko nje.
Sasa wewe uniagiza mayai yale ndio nilikuwa nafanya mchakato.
Sasa wewe hutakiwi kuwa mbali na mimi kwa sababu ninavyokuwa niko nyumbani vitu vyangu ni vingi. Mimi sasa hivi sishibi, nachoka kutafuna tu. Sio kwamba utajua kwamba nitakaa nitashiba, umri wangu ushaenda. Ninachochoka ni meno yanachoka kutafuna. Sikia, nenda dukani pale. Kachukue mchele, kachukue karanga mbichi, kanchukulie maziwa, kapitia pale gengeni, ana kigenge yule Mpemba, kachukue na nazi, mchukulie na miogo pamoja na sabuni. Nataka nifuefue mwana ndani zangu zote chafu.
Ah, kwa hiyo hapo nani ulipiga mahesabu zote ulivyokagiza.
Napiga mahesabu ya nini? Mimi kuchukua tu.
Hai brother, sikiliza. Mimi sasa hivi nakuwa kama unanisemesha, ninakuja kule na ndevu hizi naanza kusemezana semezana na watu. Kama pesa hiyo ipo, nipe mimi nikakusanye vitu hivyo nikaemee nilete hapa.
Sitoagi pesa mwenzio. Mimi hapo watu ndio ujira wangu naolipwa. Nitalipwa na kitu gani kwa mema ambayo nimeyafanya katika mtaa? Hivyo unajua hapo mtaani nimefanya mema mangapi mimi?
Tatizo nzanza mbuzi alizaa na mama yake. Hiyo inakuwa sasa tabia. Kila siku nenda kamekuta katika kolokose pale. Nenda sijui kafanya kwa mama fulani hivi. Mimi nikija kule naanza kuwananisa. Wewe hapa hawakuchani, wanakuogopa. Mimi nikija kule wananisimanga ndo wananipa vitu.
Hapana bana, unaagizwa na kaka yako, fuata mara moja.
Mimi siendi bwana blaza. Wewe kama unataka kunisubua kunikalawila wewe mimi nisubue mitama hiyo mimi kule siendi. Unakuja kule unaanza kukimbizana kelele.
Umenisahau wewe?
Maisha gani?
Umenisahau wewe? Umekuwa mkubwa sasa hivi, mji umeujua vizuri.
Sio mkubwa au wasumbufu unakuja kuwa na kutoka.
Mji umeujua sasa. Umekuwa jeuri sasa hivi Kagundo.
Nenda.
Ah?
Nenda.
Ah? Jamani.